Haya, leo ndio leo siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na wapenzi ama wapenda soka niseme kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni siku ya mchezo wa watani wa jadi, Yanga dhidi ya Simba. Yanga ndiye ambaye atakuwa mwenyeji katika mchezo huu wa kwanza kabisa kwa msimu huu kuweza kukutanisha vilabu hivi kongwe ama timu hizi kongwe kuweza kukutana kwenye mchezo wa ligi kuu kwa msimu wa 2021. Mchezo mara ya mwisho walivyokutana ilikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Yanga alipokea kipigo cha mabao 4-1 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Sasa leo mambo yatakuwaje? Ni nani ataibuka mshindi katika mpambano huo wenyewe wanaita Kariakoo Derby, na vikosi vikoje ama ni kina nani ambao wanaenda kuanza katika mchezo siku hii ya leo? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na hilo, ni kina nani wamepata nafasi chini ya kocha Cedric Kaze kuweza kuwawakilisha wenzao ambao watakuwa wakisubiria kwenye mbao ndefu ama watakuwa wachezaji wa akiba, lakini kuweza kuiwakilisha Yanga kwa siku ya leo. Kama ni mgeni kwa mara ya kwanza na umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe, lakini kwa mwenyeji ama kwa wale wenyeji ndugu zangu niseme kwamba asante na endelea kuweza kubakia hapa hapa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram pia Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter au kwenye Instagram pia vivyo hivyo, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Sasa moja kwa moja kwenye taarifa kuhusiana na kikosi ambacho kinaenda kuanza au nyota ambao wataanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Ipo wazi kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa hapo jana ni kwamba Carlos Fernandez Carlinhos hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kinacheza, kwa hiyo sitamjumuisha. Lakini pia Haruna Niyonzima ametajwa pia jana kwamba atakosekana katika mchezo wa siku hii ya leo. Lakini wale ambao wanapewa nafasi ama watawawakilisha wenzao, Metacha Mnata anatajwa kuendelea kuweza kubakia katika kwenye goli la upande wa Yanga, manake ndiye kipa ambaye anaanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Kwa upande wa mabeki ni Kibwana Shomari, lakini pia Yasini Mustafa, Lamine Moro, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto watakuwa wakiongoza safu ya ulinzi kwa upande wa Yanga. Viungo ni Mukoko Tonombe Ticha, lakini pia Tuisila Kisinda, Faisali Salum Abdalla Feitoto, Yakuba ni pamoja na Waziri Junior huenda akaanza katika mchezo siku hii ya leo, alafu Farid Musa pamoja na Michael Sarpong, ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa haraka kidogo, Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Yasini Mustafa, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Abdalla Feitoto, lakini pia Waziri Junior, Farid Mariki Musa pamoja na Michael Sarpong kwa wale ambao wanatajwa kuweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Mambo yatakuwaje kwa upande wa pili kwa maana ya Simba ambao wao pia kwenye taarifa ambayo walitoa mapema jana ni kwamba kuna baadhi ya nyota ambao watakosa mchezo. Walimtaja Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kukosekana katika kikosi hicho, lakini pia Meddie Kagere amzungumzia MK14, Chris Mugalu ni baadhi ya wachezaji wa upande wa pili ambao wanatajwa kwamba huenda wakakosekana katika kikosi hicho cha Simba kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Mambo yatakuwaje? Mchezo utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa kumbukumbu ya hayati Benjamin William Mkapa, na tayari idadi ya waamuzi ilishakwisha kuweza kutajwa kwamba watakuwa waamuzi 6. Maana yake ni kwamba wasaidizi pembeni kwenye magoli, lakini pia washika vibendera pamoja na mwamuzi wa katikati. Kwa hiyo kwa ujumla wake pamoja na fourth official watakuwa ni waamuzi 6 katika mchezo huo. Na kwa mujibu ambavyo mambo yanaonekana yanakwenda ama kwa jinsi ambavyo Ilivyo ni kwamba Yanga wameomba mashabiki wao pia kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao ama kuweza kuiunga mkono kikosi chao kwenye mchezo wa siku hii ya leo, mchezo wa watani wa jadi. Na tiketi tayari nafikiri tokea juma lililopita zilikuwa zikiuzwa, na kwa taarifa jana ndo ilikuwa mwisho. Sina uhakika sana kama leo tiketi ziliendelea kuuzwa, lakini taarifa zilikuwa zikiripoti kwamba jana kwa maana ya siku ya Ijumaa ndo ilikuwa mwisho wa kuweza kuuza tiketi, na Yanga ndio wenyeji wa mchezo huu wa leo na ndio ambao walipanga viingilio ama wao ndio ambao waliweka kwamba kwa bei hii basi watu wanafaa kukaa kwenye viti hivi, na mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000, alafu viti vya orange itakuwa ni shilingi 10,000, VIPC itakuwa ni shilingi 15,000, lakini kwa upande wa VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA shilingi 30,000 za Kitanzania. Hivyo ndivyo viwango ama ndio viingilio ambavyo viliweza kuweza kutajwa, na Yanga wanaomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuisupport ama kuiunga mkono timu yao. Ni Kaze mbele ya Steven van der Broek ambaye yeye nafikiri tayari ameshakwisha kuona ladha ya dabi ilivyo, lakini kwa Cedric Kaze itakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa watani wa jadi, lakini kumbuka ni mchezo ambao unaenda kuweza kuzikutanisha timu hizi zikiwa hazipo kwenye uongozi wa ligi kuu. Maana yake ni kwamba kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam ndiye ambaye anaongoza ligi kwa msimu huu mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza michezo takribani 10. Kwa hiyo leo ndio leo, joto linazidi kupanda, lakini pia joto linazidi kushuka. Mtazamo wako unaweza pia kuweza kubashiri kwamba nani ataibuka mshindi. Je, ni Simba ataendeleza ubabe ama ni Yanga kwenye mchezo wa leo? Big up sana kwa Rita Mayagil, lakini pia big up sana kwa Matuzia Shadrack kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Malco Bolili, big up nyingine kwa Akim Charles, lakini pia big up sana kwa Lima Diba, Zaruna Mwanajimba, Petro Longo na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe matangazo ya moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV yatakujia kwenye mchezo huo. Jiunge tu kwa kusubscribe ili usikose burudani hiyo ya watani wa jadi. Mimi nikutakia wakati mwema. Johnny Martin, unaweza kunifollow ama kunifuata kwenye Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA.
Wape salamu.